Mwijaku ameshusha matusi mazito kwa DiamondPlatnumz na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanadai wanataka kujitoa, of course amewachana kidogo. Na baada ya kuweza kuachana akaeleza pia ni kwa namna gani ambavyo inabidi yale ambayo walikuwa wameamua waendelee nayo kama ambavyo walikuwa wameshaamua, kwa sababu kwa upande wa Mwijaku kwa kila anacho anakiona yeye anaona wachewe hivyo, yani kama mbwai na iwe mbwai, kama ambavyo yeye mtu aliyeamua kutokuwepo basi endelee hivyo. Mimi nimeipokea hii story nami naisogeza pia kama ambavyo nimefanikiwa kuweza kuipokea. Mwijaku ameandika ujumbe huu hapa, ni usome tu direct kutoka kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo ameweza kuandika. Kwanza ameposti sehemu ya tangazo la BASATA, na baada ya kuweza kuposti sehemu ya tangazo la BASATA akawa ametweet na kuandika hivi: BASATA, please acheni kuwajibu wasanii wapumbavu na wasiojielewa. Mchakato wote uliwekwa wazi namna ya nominees watakavyopatikana waliopaswa kupitia madodoso. Upumbavu wao wa kutosoma madodoso yasitutoe kwenye mchakato. Well done. Hashtag BASATA Tanzania, hashtag TMA. Baadaye Mwijaku akaendelea kuandika ujumbe mwingine ambao ulikuwa unasomeka hivi kwenye akaunti ya Instagram: hakuna mchakato usiokosa changamoto. Tafuteni njia sahihi ya kushauri. Akawatukana akasema sio kukahifu chombo. Nadhani alitaka kumaanisha kukashifu chombo. Baadaye akawatagi BASATA akasema acheni kuyumbishwa na wasanii wachache wasiojielewa, kwa sababu sio kila kitu mnapaswa kukijibu. Wamezoea kubebwa, basi kila pahala wanataka kunyenyekewa. Hakuna huo upumbavu 2023. Fanyeni kazi na marufuku kujibu. Tuendelee na mchakato BASATA. Mbona Bongo Movie hakuna hayo malalamiko? Wao kwani ni akina nani? Kama hawataki waache kuimba wakaigize kwenye category, hatuwatoi na hawatopigiwa kura. Ameongea mambo mengi sana, mengi sana, mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza pia wakamshambulia. Kwa mfano, kuna watu ambao wamekuja hapa Mwijaku akajibizana nayo baada ya kuweza pia kumlaumu. Kwa mfano, kuna mtu ambaye alikuja akasema comment ni ngumu sana, naomba nisisome kwa sababu ina matusi mengi. Lakini Mwijaku ameibuka na kuweza kuzungumza hayo ambayo nimekusomea mwana Has_billion, na natumaini pia tayari umeyasikia. Yapi ni maoni yako baada ya kusikia haya ambayo nimeyasoma kwa ajili yako? Niambie kwa njia ya comment. Nitaendelea kusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.